Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ndugu zangu, kaka na dada, Yesu Kristo alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Maana abadilike. Nataka uelewe kwamba abadilikwe. Basi ikiwa leo ni Jumanne tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024, tunaenda hatua kwa hatua kwenda kumaliza mwaka 2024. Ila mtoto wa Mungu, basi ikiwa leo tunafikia mwezi wa 12, mimi na wewe tungali tunapumua, tunaweza kuongea. Kwa nini tusiweze kumwambia jamani Mungu asante? Neno asante. Tukiangalia jana au juzi au wiki iliyopita, ni wengi ambao tumesikia taarifa zao wakibadilisha majina na kuitwa marehemu. Wengine muda na saa watikisike, lakini mimi na wewe tunaweza kuongea. Kwa nini tusimwambie asante? Basi kama unaelewa hilo, ninakualika mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, ungana nami tumwambie asante, tumwambie hatuna mwingine wa kumtegemea bila wewe Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Karibuni mtoto wa Mungu, tujinyenyekeshe, tumwambie ni wewe peke yako. Tunasema asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunayo sababu ya kusema asante, maana tumeelewa kwamba we ni bendereza. Asante kwa kuona pambazuko za leo, asante kwa kuona mchana wa leo, asante kwa kuona jioni ya leo. Basi tunasema asante na tukubalie wewe uongezeke nasi tupungue. Na ndio maana tunaomba tukubalie tuanguke kifudifudi, tujiangushe chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunaleta mioyo yetu, tunaomba tupeleleze. Unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Tazama mawazo yetu na fikiria zetu. Tazama huduma uliyoweka ndani yetu. Angalia kama tumeajibika, kama umekusudia tuajibike. Mara ambapo unaona upungufu, basi mimi nasema nifinyange, nioshe, nitagase, sitoke mahali hapa bila kuoshwa. Tazama msikilizaji wangu, nasema mfinyange, muoshe. Basi tunasogelea kijito cha utagaso, maana ni bomba lako linalotiririka masaa 24. Ni bomba ya damu yako Bwana, damu ya thamani, hiyo damu ambaye imetuosha, damu ya sadaka. Tuko chini ya miguu yako Bwana Yesu, tunaomba tufinyange utakavyo, kama vile mfuaji anafua nguo zake na hakikisha kwamba zinakuwa nyeupe, hivyo hivyo ndivyo mioyo yetu iko mbele zako Bwana Yesu. Mioyo yetu iko mikononi mwako, jifanye utakavyo, tufinyange utakavyo, hatutoke mahali hapa bila kuoshwa, bila kutakasika, bila kustahimili mbele zako Mfalme mwema. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa damu yako ya wokovu. Asante Bwana Yesu, maana unapotuweka huru tunakuwa huru. Neno lake nasema katika Injili takatifu ya Yohani sura ya 8 ule mstari wa 36, Bwana akiwaweka huru mutakuwa huru. Basi tunakuwa huru katika damu yako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya thamani. Tukisha kuwa huru, basi tunakuwa na kibali cha kumpokea Roho wa Bwana. Karibu Roho Mtakatifu, mratibu, ukaratibu huduma yetu. Karibu kiongozi, ukatuongoze. Karibu mwangaza wa kwetu, angazie. Angazia mioyo yetu, angazia akili zetu. Karibu mwalimu wa ukweli, utufundishe katika muda na saa hii. Karibu tueleweshe, karibu tuweze.
Kuelewa neno lako. Karibu Roho Mtakatifu mponyaje, utuponye roho na mwili, utuangazie. Karibu mfariji wa ukweli, ukawe faraja kwa wale wote wamekufa moyo muda na saa hii. Karibu Roho Mtakatifu, endelea kutenda yale ambayo umekusudia kuyatenda siku ya leo. Asante Roho wa Bwana kwa uko mahali hapa. Ndiyo, e Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ili ni kwa ajili ya kutimiza huduma uliyoweka ndani yangu, ili wewe uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi nijaze maarifa yako na hekima yako, na unitumie kama chombo tu. Mimi nikuwe kama chombo, uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Na muda na saa hii, kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, nami nanyamazisha Ibilisi, maana hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi, kwa sababu kuanzia muda huu, maana saa hii na dakika hii na sekunda hii, maana mbinu zote ambazo ungeweza upitia na ujanja wote ambao ungeweza upitia, tototasiko amekwisha nyang'anywa, amekwisha nyang'anywa kwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa falme, King of Kings, Jesus of Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa. Asante mfalme mwema, asante kwa kuwa kila mara wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Alfa tena wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na tena wewe ni mwisho. You are Alpha, you are Omega, beginning and the end. Asante Bwana Yesu, mfalme wa falme. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amina. Karibuni tena mtoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo. Mtoto wa Mungu, tulikuwa katika mwezi wa 12, Desemba, mwezi wa 12, maana mwezi ambao ni mwezi wa mwisho katika mwaka 2024. Natumaini kwamba kila mmoja anaanza utafakari mafanikio aliyoyapata katika mwaka huu au changamoto aliyozipata katika mwaka huu, ila unajipangaje katika mwaka wa 2025? Unapenda kutafakari na kuweka ratiba. Wengi ninajua naweka ratiba. Uko unafanya ratiba namna gani? Ni wapi umekwama? Utasimamaje? Lakini nataka nikwambie kwamba yale yote tunayohitaji, yale yote tunayoyatamani, tukikuwa na Yesu, cha kwanza tunachohitaji ni kuwa na Yesu ndani ya mioyo yetu. Yesu akiwa ndani ya mioyo yetu, maana kufanikiwa kwa kwanza ni kuwa na Yesu ndani ya moyo wako. Yesu akiwa ndani ya moyo wangu ndiyo kufanikiwa kwanza unaitamani katika mwaka 2025. Kabla hujaingia, unakubali kufanya mkataba na Bwana yetu Yesu Kristo. Unakubali kaka na dada, maana kumwahidia kama ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Angalia mahali umekwama, angalia mahali ambapo hujafanikiwa, kwa sababu wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sioni. Basi karibuni katika neno la Mungu inayotoa katika Zaburi ya 125 mstari wa kwanza hadi wa pili, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema usalama wa watu wa Mungu. Wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama mlima wa Sioni, ambao hautikisiki bali wabaki imara daima. Kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Mwenyezi Mungu awazungukavyo watu wake tangu sasa na hata milele. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo. Ujumbe wa leo unataka kutuonesha kwamba walio katika Bwana wanalindwa.
Walio katika Bwana wanalindwa. Maana tunapoelekea kumaliza mwaka kuna changamoto kubwa. Wengi wanakuwa na changamoto, je, nitamaliza mwaka huu? Wachawi, washirikina wanajipanga kutoa sadaka, lakini nataka nikwambie usiogope wala usifadhaike, kwa sababu umekubali Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye amekufa msalabani akawa ndani yako, wewe unalindwa. Neno la Mungu linasema kwamba wanaomtegemea Mwenyezi Mungu wako kama mlima wa Sioni ambao hautikisike, bali wabaki mara daima. Mara wewe ambaye umekubali Kristu hautikisike. Utajiri uko nao, furaha uko nayo, matumaini uko nayo, maana hauna changamoto ya kusema kwamba unaogopa, kwa sababu Bwana akiwa pande wetu, nani atakapotuzuru? Nani atakapopigana nasi? Nani atakapoweza? Kwa sababu watakuchimbia kaburi, watadondokea wenyewe. Watafanya kila aina, lakini watashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauishi. Paulo anasema katika neno lake katika Wagalatia sura ya 2 yule mstari wa 20, maana sio mimi naishi tena, lakini Kristo naishi ndani yangu. Maisha ninayoishi sasa, ninaishi maisha ya imani ambayo anayotokana kwa Bwana aliyonilipia, aliyonipenda hata akajitoa kwa ajili yangu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini unaweza kuogopa? Kwa nini unaona nini katika mwaka hii? Mwaka huu wa 2024, ni wapi umekwama? Ni wapi? Angalia, uliungana na Kristo, uliungana na Bwana, au ulitumia hekima ya kiulimwengu? Ulitumia hekima akili yako tu, haukubali kuungana na Kristo. Anza tena muda na saa hii, weka orodha na ukamkabidhi Bwana wetu Yesu Kristo. Mkabidhi ratiba ya mwaka 2025 ikatawaliwe naye, atakuwa pamoja na wewe. Ata mara ambapo umekwama atakusimamisha tena, atakurekebisha tena, ikiwa ni kiroho, ikiwa ni kimwili, ikiwa ni biashara vyako, ikiwa ni kuongoza usimamia wengine. Inawezekana ni mheshimiwa, uliongoza kwa akili yako, uliongoza kwa hekima yako ya kiulimwengu. Kubali hekima inayotoka kwa Baba aliyeziumba mbingu na dunia, Mungu wenye nguvu, Mungu ambaye ndio tajiri. Ukiwa na Yesu, inawezekana unaona kwamba ni maskini, lakini nataka nikwambie wewe, ukiwa na Yesu, Yesu akiwa ndani ya moyo wako, ikiwa wewe ni Mungu wa Israeli, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo anaishi ndani yako, nataka nikwambie kwamba wewe ni tajiri. Wewe ndio tajiri. Tusiseme kwamba tajiri ni hao, huyu ambaye ana magari na magari, manyumba na manyumba, biashara na biashara, au niwe mheshimiwa. Huyo mheshimiwa, heri yule ambaye Kristo wa Nazareti, Yesu wa Nazareti anaishi ndani yake, amekubali, amemtambua, amemwelewa. Leo hatembee peke yake, maana anatembea kama Paulo alivyokuwa anasema, Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya! Unaishi kwa amani, unaishi kwa matumaini. Haijalishi unayapitia magumu, unapita kwenye changamoto, haijalishi unayakaribia changamoto kubwa, lakini hautikisike, kwa sababu uko kama mlima wa Sioni ambao utikisike, unabaki imara. Neno la Mungu linasema kwamba mstari wa 2, kama Yerusalemu inavyozungukwa na milima, ndivyo Mwenyezi Mungu awazungukavyo watu wake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, inawezekana taifa yako imezungukwa na milima. Inawezekana mahali unapoishi unaona milima huko na huko, mkono wa kushoto na mkono wa kulia, nyuma na mbele. Hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowazunguka wale ambaye wanamucha, wale ambaye wanaogopa uovu. Kwa sababu ndugu zangu, dhambi ndiyo inatenganisha Inatenganisha binadamu na Mwenyezi Mungu. Naamini ukisoma neno la Mungu katika waraka wa Yohane wa kwanza sura ile ya 3, unaona kwamba dhambi ndiyo uasi. Ndiyo uasi. Dhambi ni uasi. Maana ikiwa dhambi ni uasi, inatutenganisha na Mwenyezi Mungu. Lakini tunajua mwana wa Mungu amekuja kuivunja au kuiharibu kazi ya Ibilisi. Kazi ya Ibilisi. Ikiwa hivyo basi ogopa dhambi. Ukiogopa dhambi unamkaribisha Bwana Yesu, naye Yesu ataishi ndani yako, naye Yesu atakuongoza, naye Yesu atakuwa mlinzi wako, naye Yesu atakutetea, naye Yesu atakupigania. Wanaopigana na wewe hawatafaulu. Kwa sababu gani? Yesu akiwa upande wako, ni nani atakapopigana na wewe na kuweza kufaulu? Lakini dhambi, nimesema waraka wa kwanza wa Yohani sura hiyo ya 3, ambaye inasema mstari wa 4, kila mtu atendaye dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi ni kuvunja sheria. Kila mtu anayotenda dhambi anavunja sheria ya Mungu, maana dhambi iliingia ulimwenguni kwa sababu wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva hawakuweza kumtii Mwenyezi Mungu, hawakuweza kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, na ndiyo iliyosababisha basi dhambi kaingia, na dhambi inapoingia inaleta mauti, na ndiyo maana hakaingia mauti ulimwenguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia ujue kwamba inawezekana muda na saa unafurahia na tamaa ya ulimwenguni huu, unaenda kufurahia na kuona kwamba ulimwengu ni mtamu. Nataka nakwambia kwamba dhambi ni mauti. Dhambi ni mauti. Angalia wewe binti umesimama namna gani? Angalia, maana tukijua kwamba hata miili yetu is the temple of Holy Spirit. Miili yetu ni nyumba, maana ni temple, maana ni nyumba, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Unaweza ukasoma neno hili katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 6 mstari wa 19. Hamjui kwamba miili yenu ni hekalu ya Roho Mtakatifu? Maana Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Wewe ambaye umekubali Kristo, wewe ambaye Kristo anaishi ndani yako, wewe ambaye utembee tena kama Paulo alivyosema, lakini Kristo anaishi ndani yako. Nani atakapoweza kupigana na wewe? Wewe ambaye unalindwa. Mungu wanaomtegemea Bwana wako kama mlima wa Sinai. Maana unavyozungukwa na milima, tumesikia kama Yerusalemu kama inavyozungukwa na milima, na ndivyo hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu awazungukavyo wale ambao wanamtegemea. Haijaisha muda na saa hii katika kumaliza mwaka, wengi wako nafikiria, wanakuwazia mabaya, wanasema yule atamaliza mwaka, haweza kavuka mwezi huyu wa 12. Utavuka kwa jina la Yesu. Mwambie kwamba nitavuka kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana Yesu ndio kiongozi wangu, ndio mlinzi wangu, ndiye anaonisimamia, ndiye anaonipigania. Wengine wanasema hautamaliza mwezi huu bila kushushwa tena cheo chako, hautasonga mbele, hautaweka hatua. Sema kwamba nitaweka hatua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana nimemtegemea. Na neno la Mungu nasema wanaomtegemea Bwana wako kama mlima wa Sinai ambao hautikisike, lakini unabaki imara daima. Usiogope wala usifadhaike. Haijalishi unaona na unaiona, unaikapia vita, unaijua vita, maana vikosi vimejiandaa, vikosi mikutano inafanyika usiku na mchana ili usiweze uvuka mwaka huyu wa 2024, usiweze kumaliza mwezi huyu. Sema nitavuka, kwa sababu Bwana Yesu ndio ngome yangu, Bwana Yesu ndio silaha yangu. Mtegemee Bwana Yesu, Yesu wa Nazareti, Yesu ambaye ametundikwa msalabani, yeye aliyo na mamlaka yote, na anatapigana na wewe. Na kiwa Yesu amesema Injili ya Mathayo sura Ya 28 yule mstari wa 18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nani ambaye amepewa mamlaka yote? Nani ambaye ataweza kupigana na wewe? Haijalishi wanakuchimbia kaburi, watadondokea wao wenyewe. Ambaye anakuwazia mabaya, ambaye anakuwazia mauti, ambaye anakuwazia kwamba usivuke mwezi wa 12 uingie mwaka wa 2025, ye mwenyewe atadondokea mahali pale. Akikuchimbia kaburi atadondokea mwenyewe, kwa sababu Bwana wa mabwana ndiye anakupigania, ndiye anakusimamia. Usiogope wala usifadhaike, lakini unachopaswa kuogopa, ogopa dhambi, ogopa dhambi, maana dhambi ni mauti. Enda kinyume na maovu, iga maisha ya utakaso, maisha ya utakatifu, maisha ya kutembea na Yesu. Bubujiko ya ndani ende kububujika ndani yako, Yesu aende kuwa ndani yako. Utatembea kama mtoto wa mfalme, utatembea kama mtoto wa mfalme. Haijalishi utapita katikati ya vikosi vya washirikina, watakutazama, watakukimbia kuliko wewe kuwakimbia. Utatembea kama mtoto wa mfalme, kwa sababu ambayo imo ndani yako ni mfalme wa wafalme, ambaye anatawala mbinguni, anatawala na duniani na chini ya dunia. Haleluya! Kwa sababu naogopa. Unaona nini katika maisha yako? Nani anakusimamia? Nani anakupigania? Usiku tunalala kama mauti. Ni nani anatulinda? Lakini kiume mkubali Kristo, unalala kama mtoto wa mfalme. Hakuna kuamushwa, hakuna kukandamizwa katika usingizi, hakuna upelekwa kulishwa vyakula ambavyo ufahamu katika usingizi. Hamuna, kwa sababu Yesu imo ndani yako, maana unalindwa huko kama mlima wa Sinai ambao utikisike, kama vile milima ya Yerusalemu kama vile Yerusalemu imezungukwa na milima, na ndivyo Mungu anavyokuzunguruka usiku kilala, ukiwa ndani ya gari yako, ukiwa ndani ya ofisi yako, ukiwa kazini, ukiwa unatembea, maana anakuwa pamoja na wewe. Malaika wa Mungu wanatembea pamoja na wewe kuweza kuwashambulia wale wanahitaji kushambulia. Haleluya! Ndugu zangu, kwa Yesu kuna furaha. Kwa Yesu kuna furaha. Kukubali Yesu ni kukubali tena furaha. Kwa Yesu kuna furaha. Haijalishi hata tunapitia katika changamoto, tunakumbwa na matatizo na shida na tabu, lakini kwa Yesu nabakia furaha. Kwa Yesu nabakia tumaini. Kwa Yesu, mwambie Yesu, leo nahitaji maisha yangu niyabadilishe. Nahitaji nikubaliane na wewe. Nahitaji na mimi nikubaliane na wewe, nilindwe katika wewe. Ulikuwa unalindwa na mizizi, ulikuwa unalindwa na mahirizi ambayo unayavalia ndani ya nyumba yako, unalindwa na mahirizi ambayo umeyajengea, umejengea kwenye mahirizi. Ndani ya duka lako umeweka mahirizi ngusibebewe mali. Nasema ore, leo unaweza kukubali Yesu wa Nazareti akuwe mlinzi wako, akuwe ndiyo jengo lako, jengea kuliko juu ya Kristo ambaye yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye amekuja kuziangusha kazi za Ibilisi. Lakini kama ungali unategemea mahirizi, ungali unategemea waganga wa kienyeji, binadamu kama wewe, ninasema ore. Unakubali leo kumrudilia Kristo, usema ndiyo Bwana. Basi ninaukaribisha katika maneno haya machache ambayo ninaenda kusema. Rudilia maneno haya ili wewe ambaye unakubali Kristo, rudilia maneno haya ili Kristo ambaye aweze kuingia ndani yako. Wewe ambaye unaamuru leo kuanza upya, unaamuru leo kubadilika, unaamuru leo kumkabidhi maisha Bwana wetu Yesu Kristo, ili aweze kuwezesha, aweze kupigania, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Rudilia maneno haya machache tu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako mimi mtoto mpotevu. Naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa maneno, kwa mawazo ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu.
Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Maana taja jina lako. Mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake hapa ulimwenguni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umekubali kumkaribisha Bwana Yesu aendelee kuwa kiongozi, aendelee utawala maisha yako. Basi na muda na saa hii tunaenda kuomba. Wakati tunapoendelea kuomba, tunaenda kuombea tena kumaliza kwa amani. Tunaombea ili kila mipango ya muovu iende kubomolewa, kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika safari yetu ya kumaliza mwaka huu 2024, Mungu aendelee kuwa pamoja nasi na kutupigania, maana mitego yote ibilisi anayotega ili tusiweze kuvuka iweze kuvunjika. Tunaenda kuteketeza na tunaendelea kuomba tena. Ikiwa wewe ni mgonjwa, weka mkono wako mara ambapo unaumia, mwekee yule ambaye unamsimamia hapo hospitalini, unamuunguza hapo hospitalini, hapo nyumbani, mahali ulipo ofisini mwako. Yesu jiweke wazi, Yesu akuguse, mwambie Yesu niguse, unapowagusa wengine. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nina sababu ya kusema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo, maana tumeelewa na tumetambua kwamba tunalindwa kwa nguvu yako Bwana, tunalindwa kwa uwezo na mamlaka yako Jehova, na ndio maana tunasema asante. Tazama basi ni walete watoto wako ambao wanakutumaini. Haijaisha muda na sasa wadhaifu wa magonjwa, lakini wametegemea wewe, lakini wametumaini wewe, maana wakwenda mkono kushoto kulia, hawakutegemea binadamu, wametegemea wewe Bwana wa mabwana. Basi muda na sasa naomba watembelee, nyosha mkono wako wa kulia, maana yake Bwana Yesu hakuna umbali kwako. Inawezekana muda na saa hii mahali walipo, wako huko Australia, wako hapa Amerika, wako huko Tanzania, wako Afrika, katika mataifa ya Afrika. Inawezekana wako huko Burundi, wako Kongo, wako Kenya, wako Zambia, wako Malawi, wako Uganda, wako mara Uganda, mahali popote walipo muda na saa hii Bwana Yesu, haijalishi wako Canada, haijalishi wako Ubelgiji, haijalishi wako Sweden, haijalishi mahali popote mtoto wako alipo ambaye anateswa na magonjwa sugu, muda na saa hii Bwana Yesu ametegemea wewe, amekubaliana na wewe, amekubali kama wewe unakuamini na anakutumaini. Unaweza kumponya magonjwa ya kansa hayo, unaweza kumponya vidonda vya tumbo, unaweza kumponya magonjwa ya presha, magonjwa ya roho, magonjwa ya figo, magonjwa ya pararabosaka toroboshikoroboshika. Yesu, enda kunyosha mkono juu yao, enda kuwafinyanga Bwana Yesu. Robokoroboshika, robokoroboshika. Wewe ni mfinyanzi, maana yake uliunganisha mifupa, uliunganisha minofu ndani ya binadamu. Unajua mara ambapo huyo baba ameteseka, unajua mara ambapo huyo mama ameteseka. Tazama vivimbe ndani ya tumbo lake, tazama vivimbe ndani ya kizazi. Angalia, amemwambia Bwana, maana vivimbe imeibuka. Wamemwambia kwamba inaweza kuwa na hofu na oga, lakini amekutegemea wewe, ameweka matumaini kwako. Yesu wa Nazareti, enda kunyosha mkono wako, enda kuvifuta, enda kuvitowesha. Ninajua Bwana Yesu, mkono wako sio mfupi. Achilia damu yako juu ya wabosaka ndorobosaka ndorobosaka ribokondo robosaka. Hiyo damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ikanene mema, ikanene mema. Ninatangaza Natangaza uzima ndani ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu, maana sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ng'ombe. Natangaza damu ya Yesu ambaye inakuweza kukuweka huru katika siku ya leo. Haijalishi ulikuwa utikisike, ulikuwa usimame, ulikuwa uongee, utaweza kuongea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ambao mbavu zimekunjika waweza kusimama tena kwa magonjwa ya paralizi. Natangaza uhai, natangaza uzima, natangaza ufunguliwa, natangaza kunyoroshwa. Mishipa inanyoroka, mishipa inanyoroka, damu ikapite tena, damu ikapite tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Tunaombea wajawazito wote muda na saa hii. Endelea Bwana Yesu kuendelea kuwagusa wajawazito, gusa viumbe vilimo ndani ya tumbo zao, nasa wale wote waliotuma mahitaji yao, ambao wamekutegemea, ambao wameamini wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yesu, enda ugusa viumbe vilimo ndani yao, enda kuvitengeneza, enda kuwawezesha waweze kujifungua salama kwa jina lako Bwana Yesu. Na kila mipango ya ule mwovu shetani na poromosha kuzimu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta wamama watasa ambao wanaenda kulia kutoa machozi, wengine waingie katika mwezi, wanahitaji Bwana warekebeshe, warudishe utaratibu kama wanawake, kama ulivyowaumba, kama ulivyowatengeneza, ukawarekebeshe tena kwa damu yako Bwana Yesu, kwa damu yako Bwana Yesu, wafungue tena Bwana, maana ambapo amefungwa hawaingie tena kwenye mwezi, wakarudie kuingia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu, ninaamuru tumbo hizo zikaweze kufunguka, tumbo hiyo ya tasa ambaye amekuwa tasa miaka sakarabo robo sakarabo ribo sakarabo, kwa jina la Yesu, bila kuhesabu ni miaka amekuwa tasa, haijalishi amekuwa miaka mingapi, nasema tumbo hiyo naiamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ikafunguliwe, akaweza kupata matunda ya ndoa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Yesu. Tunaomba Bwana kwa ajili ya mwezi wa 12. Ende kuwatawala watumishi wako, watoto wako ambao wanakutumaini Bwana. Ende kuharibu mipango yote ya ule mwovu shetani ambaye anatega mitego, ambaye anaweka ajali, maana vifo vya ghafula tunafunga kwa jina la Yesu, tunakatala kwa jina la Yesu kila kinachosababishwa na ule mwovu shetani, ili watu wapate ajali wakati wasiweze kumaliza mwaka kwa jina la Yesu. Basi wawosakataraba woshakataraba sakatorobo, tunatamka ushindi, tunatamka uzima, tunatamka uhai juu ya watoto wako ambao wanakutumaini, ambao wanakutegemea Bwana Yesu, wakasafiri kama watoto wa mfalme, kama watoto wa mfalme wanaosafiri na mabasi, wanaosafiri na magari, wanaosafiri na mabaskeli, wanaosafiri na miguu na maboti na matreni. Yesu wa Nazareti, na wanaosafiri na ndege, ende kuwatunza, ende kuwalinda Bwana, wafike salama kwa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme mwema, sante kiongozi, maana wetu tunakutumaini na tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Mahitaji yote yaliyotolewa ninayaweka mikononi mwako Bwana Yesu, wajibu kulingana na upendo wako. Mimi ninaamini haushindwi na jambo lolote. Ndiyo maana nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakie siku njema, basi na maandalizi mema ya mwaka 2025. Endelea kutafakari na kuweka ratiba pamoja na Kristo. Ila mimi na wewe tuende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Ndugu zangu, twende kuombeaniana, na hasa kipindi hiki cha kumaliza mwaka, twende kuifunga milango na mbinu zote za ule mwovu shetani. Tushirikiane kwa maombi, tukiomba na kushirikiana, hakika Ibilisi atashindwa nasi tutashinda, kwa sababu Yesu Kristo wa Nazareti akiwa upande wetu, lazima tutafaulu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.